Unayo imani. Sehemu yetu ni sehemu ya tatu ya somo letu. Amen. Kwa hiyo fuatilia wewe ambaye unaanza na hili somo, kuna sehemu ya kwanza, ya pili, hii ni sehemu ya tatu ya somo letu ya unayo imani. Maana yake imani iko ndani yako, unayo. Kwa imani unayo, bado hujajua tu, lakini kwa somo hili utaendelea kutambua kwamba imani iko ndani yako, ila jukumu lako lilonalo ni kuifanya imani ikuletee matunda. Na hiyo imani tuliipata lini, wapi na saa ngapi? Ulipoamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imani ikaingia ndani yako. Amen. Kama tunavyoamini kwamba tumekwisha kuwa watoto, ndivyo uamini hata imani tayari iko ndani yako. Kama umekwisha kuamini wewe umehesabiwa haki, ndivyo imani uamini tayari unayo. Huwezi ukaamini mambo mengine halafu ushindwe kuamini kwamba wewe una imani. Kitendo cha kutokuamini kwamba huna imani, maana yake wewe sio mbegu, sio uzao wa Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu ndiyo aliyepewa, aliyekubaliwa na Mungu kwa matendo yake. Kwa mfano, ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema kwa imani Ibrahimu, Ebrania 11:8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa ulishi, akatoka asijue aendako. Naona kwa kilichoanza kutangulia. Kumbuka imani ndio huwa iko mbele. Imani na kutaka wewe uanze kuamini kwanza, wewe uanze kufanya matendo kwanza. Ndio maana ikaandikwa kwenye Yakobo, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani inakutaka wewe uanze kufanya matendo kwanza. Watumishi wa Mungu, manabii, wachungaji, walimu, mitume, mwambie mtu aanze kufanya kitu ambacho hawezi kukifanya, hajawahi kufanya. Kwa hiyo ndio maana Mungu huwa anaanza kusema. Kama Mungu alisema tumepona, wewe lazima uamini. Unayemwombea mgonjwa, unayemwombea mtu mwenye mapepo, uamini kwanza, huyu mtu tayari alikwisha kupona, tayari alikwisha kufunguliwa. Wewe jukumu lako sasa ni kuamuru tu, wewe pepo ondoka, wewe ugonjwa ondoka. Maana yake unapoamini ni virahisi ile connection, ile nguvu kutoka kwako kwenda kugusa maisha ya yule. Make wewe huwezi ukatupa matokeo kama wewe bado unaamini huyu mtu amefungwa. Lazima uone yuko huru kwa sababu tayari alifunguliwa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana na kuonyesha imani huwa inatangulia kwanza. Angalia, kusomea hapa mstari wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Sumeona, aliitika atoke aende mahali pale alipopapata kuwa ulishi, akatoka asijue aendako. Alipoitwa Mungu alianza kuzungumza, yeye akamwitikia. Manake Mungu huwa anaanza kusema kwanza. Wewe jukumu lako ni kufata, ni kutenda kile Mungu alichosema, ni kuanza kuzungumza, kusema. Kwa hiyo ndio maana imani ni kusema, imani ni kuzungumza. Yesu akasema, atakayeuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, usione shaka, ila uamini maneno unayoyasema yametokea, yatakuwa ya kwako. Uamini maneno unayoyasema. Kwa imani ni kuanza kusema, mimi ni mzima, natembea kwenye uzima, sina presha, sina sukari. Unaanza kuongea, maana yake unaifanya imani ianze kutenda kazi, na usiwe mna mashaka wakati unaongea hayo maneno. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, Walisi pamoja naye wa ahadi ile ile, maana alikuwa akitumainia mji wenye msingi, ambao wenye kubuni na kujenga ni Mungu. Unaona, alikuwa anatumainia huo mji kwa imani. Hata Sara mwenyewe alipokea uwezo kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Unaona, kwa imani hawa wote walianza kwanza kupokea, wakakubali kiakili, kisaikolojia, wakakubali. Sawa na mtu ambaye alikuwa tajiri, alikuwa na miliki mabii, alikuwa na miliki malenji, alikuwa na majumba na mali na miradi mingi, halafu afilisike. Akili za watu kama hao huwa hazikubali. Ukikutana na akili ya mtu aliyekuwa tajiri akafilisika, akakubaliana na yale mazingira, ujue huyo amepona sana kwa kiwango. Wengi huwa wakubali, wanachanganyikiwa, wengine wana paralyze. Sasa imani ni kukubaliana na mazingira. Kwa hiyo kina Ibrahimu walikubali kwanza, wakatembea katika kile Mungu alichokiahidi, wakatembea kwenye akili zao, fahamu zao. Kwa hiyo ndivyo imani inakutaka utembee kana kwamba tayari hicho kitu unacho. Unayetafuta utajiri, unayetafuta mafanikio, kwa uwezi ukapata mafanikio kama akili yako haijakubali. Ndio maana utatoka leo kwa Apostle Jeremiah, utaenda kwa apostle mwingine tena, utaenda kwa mwalimu mwingine tena. Shida sio wale watumishi, shida ni akili yako haijakubali. Kwa imani, hata kama hujapata, amini unacho, zungumza kama unacho, tengeneza mazingira, fanya kazi kwa bidii. Mona ile nguvu, imani inayosababisha nguvu. Imagine Ibrahimu anaenda mahali ambako hapajui kitu gani kilisababisha aende. Kuna nguvu ile ya kumwamini Mungu ikasababisha mwili. Imagine, kuna mtu mmoja aliwahi kutoa shuhuda kwamba yeye alipewa masharti na mganga aende mpaka mahali atakutana na kitu huko mbele. Kwa unaone, lakini akachoka, akachoka kabisa, miguu akasikia inavimba, lakini kwa sababu ameambiwa mbele kuna kitu, alikomaa. Sasa imani huwa inasababisha mtu anatenda mpaka hata kama haoni anafanya. Kwa sasa kama una utahangaika sana. Mimi nimekutana na watu wanahangaika sana. Kwa nini? Unaona kabisa huyu imani ya atakuona wewe yule hana upako. Umeona? Shida sio upako kwa watumishi, shida ni ile imani. Imani inakutaka uamini, anza kutenda, anza kutembea, anza kuona, anza kufikiri. Usifikiri kikufungwa fungwa. Ndio maana kuna watu unaweza ukawaombea kabisa, akili yake bado imefungwa fungwa, imekaa kikufungwa fungwa. Atakwambia mtumishi, leo nimeota. Atakwambia ni leo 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 mambo yalikuwa mabaya. Unaona eh? Sasa kanuni ya imani inakutaka yoyote usiyaone. Anza kumtukuza Mungu, anza kushangilia. Wewe mgonjwa, anza kufanya matendo ya imani. Amen. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Unaona kwa nini Sara tayari kuna neno alikuwa amelipokea. Hata kama unatumia dawa ndi maana yake, lakini usiache dawa, tembea katika imani. Na kwa ajili ya wakazaliwa watu Akazaliwa mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wengi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Unaona, ehe, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwa wanatafuta nchi yao wenyewe. Unaona, hawa walishangilia, hawakupata, hawakuona. Leo naweza ukakutana mtu anatafuta utajiri, "Bwana mtumishi, niombee, mambo yangu hayaeleweki, mambo nataka yaende vizuri, nataka mke, taka mme, taka biashara zangu ziende vizuri." Utamwombea. Ukishamwombea, sio kwamba siku hiyo hiyo maisha yake yatabadilika, yatabaki vile vile. Akitoka anaweza asiende kuuza. Maone, akitoka pale anaweza asiende kuuza, akitoka pale anaweza asitajirike. Kwa nini? Juku tayari utajiri ameupokea. Kinachotakiwa ni neno sasa la imani, aanze kushangilia kana kwamba tayari amepokea, aanze kusifu, aanze kushukuru, anza kutenda, anza kunena, zungumza sasa. Mfanyabiashara, kwenye biashara zako, mwone kwenye kazi yako, uanze kunena kwenye afya yako kana kwamba kile kitu. Ndio maana Biblia inasema walizipokea zile ahadi wakazishangilia. Anza kushukuru Mungu kwamba nimepona, nina uzima, magonjwa yameondoka. Mtukuze Mungu usiku na mchana. Maana yake tayari utaisababisha akili, mwili vikubaliane. Naona hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali wakazishangilia. Unaona, hawa walikufa. Hiyo ni Ibrania 11:13. Walikufa kabisa, ila zile ahadi waliziona kwa mbali, hawakuzipokea, ila walizishangilia wakafurahia, kana kwamba tayari wanacho, kana kwamba tayari wamepokea. Kwa hiyo ndio maana sisi ni matunda, wewe uliyeamini ni matokeo ya kuamini kwa. Pozungumza ushindi ni matokeo ya kina Daudi walioshinda. Unapozungumza uponyaji ni matokeo ya wagonjwa kina nani walioumwa wale, ni matokeo walioshangilia. Kwa hiyo na wewe sasa imani na kutaka uanze kushangilia. Maona sasa, na kama wangalikumbuka nchi waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. 17 nasema kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akitoa mwanaye mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau. Umeone? Ehe. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Kwa unayo imani, anza kutenda, anza kufanya. Mungu akubariki. Tunaendelea na sehemu yetu, somo letu, sehemu ya hii ni ya tatu. Sehemu yetu sasa inayofuata ni ya nne. Usichanganye mafaili, hakikisha kila somo unapolisikia unabahatika kusikia. Fuatilia hizo series. Mungu akubariki, amani iwe kwako.